Tuko sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri ya Adui Yangu ni Mama. Msikilizaji na mfuatiliaji wa stori hizi, usisahau kwamba upo katika channel yetu nzuri ya Stori za Mambo, ambapo tunakuletea stori na visa tofauti ambapo tunakuletea stori na visa tofauti ambazo zinagusa jamii yetu. Na leo tuko na hadithi ya Adui Yangu ni Mama, ambapo tunaendelea na sehemu ya 6 ya simulizi hii. Ungana nami katika kusikiliza stori hii. Lilikuwa ni wazo la kutupilia mbali, lakini niliamini mama anaweza kunisaidia hata kuweza kulimaliza bila kumuuzi bwana wa dada, pia kutugombanisha mimi na dada yangu. Japokuwa niliamini kabisa katika tabia yake, hata kama yule bwana angeamua kuachana naye, hakuna kitu chochote kingemuumiza moyoni mwake. Wazo lile sikutaka kuliacha lipite vile vile, japokuwa moyoni nilikuwa na uamuzi wangu ambao niliamini utabakia kuwa ulivyo. Wazo la kwenda kumweleza mama nilisitisha kidogo na kupanga kwanza kwenda kumwambia dada Suzi, mwanamke ambaye nilikuwa nikifanya naye kazi ofisini. Dada Suzi alitoka nianze kazi pale, alikuwa mtu wangu wa karibu ambaye tulifikia hatua kila mtu kumwelezea mwenzake mambo ya ndani. Japokuwa kuna baadhi ya tabia za familia yangu nilimficha. Siku ya pili nilipokwenda kazini wakati wa chakula cha mchana, nilimweleza Dada Suzi kuwa nina mazungumzo naye baada ya kazi. Naye alinieleza atanisikiliza. Baada ya muda wa kazi tulikwenda kwenye mgahawa uliokuwa karibu na kazini kwetu. Kwa vile nilijua mazungumzo yetu yatachukua muda kidogo, nilimpigia simu bwana wa dada kuwa asije kunichukua siku ya leo kwa maana nitachelewa kidogo. Lakini bwana wa dada hakunielewa, alinielewa tofauti, akifikiri nilikuwa nikimkimbia kutokana na yeye kunitaka mimi kimapenzi. Mwaija, usifikie huko, nikufikishia ombi na wala sikutaka kukulazimisha. Ulitakiwa kulifanyia kazi na kuliangalia lina uzito gani. Kama halina mashiko kwako ungeachana nalo na wala sikunikimbia. Hapana Shem, kuna kitu kinanichelewesha kwa leo, lakini kesho utanichukua kama kawaida. Nilijaribu kumtoa wasiwasi shemeji yangu. Mwaija, mimi nipo tayari kukusubiri kwa muda wowote, lakini leo nikurudishe nyumbani kama kawaida. Shem bado alikuwa aking'ang'ania. Hapana Shem, leo naomba nisikusumbue. Mwaija, najua umekasirika, bado nasisitiza ni ombi wala si lazima. Wewe ni mtu mzima mwenye kujua zuri na baya. Kama ulishawahi kuolewa hakuna kigeni tena kwako. Shem, umeenda mbali sana. Kama kungekuwa na mabadiliko yoyote ningekueleza, unavyonifahamu ndivyo nilivyo. Basi naomba nikusubiri. Shemu alisisitiza na kukazania kwamba anahitaji kunisubiri. Basi nikamkubalia. Baada ya kukubaliana na bwana na dada, nilimgeukia Dasuzi ambaye alionekana kunishangaa muda wote nilikuwa nikibishana. Vipi Mwaija? Aliniuliza baada ya kukata simu. Ndiyo yaliyonifanya niombe ushauri wako. Yapi hayo? Ndiyo maana tupo hapa. Haya. Vinywaji tulivyoagiza vililetwa, wote tuliagiza juisi ya embe mchanganyiko na parachichi. Kila mtu alichukua glasi yake na kunywa kidogo, kisha Dasuzi alikaa mkao wa kunikusikiliza. Baada ya kutulia kwa muda, nilimuita Dasuzi. Dasuzi, naomba unisikie dadangu. Abe mdogo wangu. Kuna jambo nimekutana nalo jana, limenipa wakati mgumu. Japokuwa nilikuwa na uamuzi wangu, lakini sikutaka kuamua peke yangu, na kwa vile niliona ni zito, nimeona nikushirikishe. Jambo gani mdogo wangu? Niliamua kumpa historia fupi ya maisha yetu na nilichoelezwa na bwana dada jana ndani ya gari. Dada Suzi alionyesha kunishangaa. Baada ya kunitazama aliniuliza, Mwaija, unataka kuniambia mzee Sambi si mpenzi wako? Ni shemeji yangu, bwana wa dada yangu. Basi sote tunajua yule ni mtu wako. Wala ni shemeji yangu. Basi Ema hujui lolote. Angejua wewe si mtu wa mzee Sambi, lazima angekutongoza. Yule mwanaume mchafu sana pale ofisini. Ameisha tembea na robo tatu ya wafanyakazi. Lakini wewe naona nakuheshimu sana. Kauli yangu ilimfanya Dada Suzi kucheka, kitu kilichonifanya nishtuke. Dada, mbona unacheka? Mwaija, we mtu wangu wa karibu, siwezi kukuficha kitu. Ima alipokuja kazini mimi ndiye nilikuwa mtu wake wa kwanza. Nilijikuta nikishtuka, lakini nilificha mshtuko wangu.
Dasuzi aliendelea kunipasha nisivyovijua. Kwa kweli nilimpenda toka siku ya kwanza kuanza kazi. Kwa vile nilitaka kumvuta karibu yangu, nilitumia muda mwingi kumfundisha kazi. Lakini baada ya muda alipanda cheo kwa vile alikuja na elimu yake. Hapo ndipo aligeuka mchafu sana kwa kutembea ovyo na kila msichana mzuri anayekuja kufanya kazi. Si kazini, hata huko anapokaa simu yake kila siku nilikuwa nakamata ujumbe wa mapenzi wa wanawake tofauti. Nilijaribu kumshauri, nia yetu ilikuwa tuoane, lakini hakuonyesha kubadilika. Niliona kuchangia mwanaume ni kujizalilisha, nikaamua kuachana naye. Dasuzi alijikuta akinipa historia ya uhusiano wake na bosi wetu Mr. Emma. Pole sana dada. Sasa kazi mlifanyaje? Kwa vile maisha nayajua, nilijielekeza kwenye kazi na kumpa uhuru. Lakini wewe si umeolewa? Ndiyo, tena na rafiki wa karibu wa Emma. Ilikuwaje? Huwezi kuamini, yule mkaka alikuwa akinipenda muda mrefu lakini nilimtolea nje. Baada ya kutendwa na Emma nilimfungulia milango ili kumkomesha Emma. Baada ya kuoana naye nini kilifuata? Hauna kitu zaidi ya kuheshimiana tu. Ninavyojua wanaume lazima kuna siku huwa anataka kukumbushia. Inakuwaje kiomba? Huwa namueleza tuheshimiane. Mwanzo alikuwa mbishi lakini sasa amenielewa. Wanaume ukiwachekea wanaweza kukuharibia ndoa bure. Umeona yeye mdogo wangu. Lakini naona kama umri ulikuwa umemzidi. Ni kweli Emma, nimemzidi miaka 5, lakini nilimpenda sana. Huwa sipendi kukumbuka penzi langu lilivyopeperushwa kama vumbi kwenye upepo mkali. Pole sana dada. Asante. Dasuzi alitulia kwa muda akiwa ameinama kuonyesha jinsi gani mapenzi yalimuumiza kumpenda mtu asiye mwaminifu. Baada ya muda alinyanyua uso wake na kuchukua glasi ya juisi na kunywa kidogo na kunitazama, kisha alisema, mdogo wangu una mtihani mzito ambao ni sawa na kuitumia turufu moja iliyokuwa mkononi ikutoe mrisi au ikutoe kapa. Una maana gani Dasuzi? Mpaka mzee anakueleza jambo kama hilo ujue basi kakufuatilia muda mrefu. Malengo yake ni makubwa sana kwako. Lakini kumbuka tayari ameshatembea na dada yako. Ni kweli, lakini kwa tabia ya dada yako kutokuwa na bwana moja, hiyo ni nafasi ambayo naamini unaweza usiipate mpaka anakufa. Mtu akujengee nyumba na kukununulia gari kwa ajili ya mapenzi? Ni wachache katika dunia ya leo ambao wanaume wengi ni matapeli. Kama huwezi kukubali kuwa nyumba ndogo, basi mbebee ujauzito ili upate hayo mamilioni. Naamini mzee Sambi alivyo na hamu ya mtoto, lazima ahadi zote tatu atatimiza ukimzalia mtoto. Dada unanipa mtihani. Hakuna mtihani. Yupo wapi Beka uliyempenda kuliko kitu chochote chini ya jua, mdogo wangu? Waswahili wanasema bahati haiji mara mbili, na mchuzi wa mbwa unywe ungali wa moto, ukipoa haunyweki. Kwa hiyo unanishauri nimkubalie? Mwaija, mkubalie. Nafasi kama hiyo mdogo wangu, wenzako tunaiendea kwa waganga, wewe inakuja miguuni unataka kupiga teke. Lakini naogopa kugombana dada. Fanyeni hata penzi la siri. Nina imani litakusaidia katika maisha yako. Nitajaribu. Kwa vile umeivunja ngome ya moyo wangu, sina budi kukubaliana na wewe. Nilijikuta nikilegeza msimamo wangu. Tena na kuomba mdogo wangu, usiipoteze bahati hii. Hebu angalia jinsi Mungu alivyosikia kilio chako baada ya kukimbiwa na Beka. Tena amekwambia humpi mwili wako mpaka akamilishe alichokuahidi. Mungu akupe nini? Waache dada zako watakuja kuanika wakati jua limekuchwa na kuutonga mbichi. Nilikuwa nawaza kumshirikisha mama swala hili. Nilimweleza wazo langu la awali. Mwahija, utaharibu kila kitu. Kama una wasiwasi na kugombana na ndugu zako, mbebee mimba ule maisha. Tena mtoto anazaliwa akiwa na uhakika wa maisha tayari. Mwaija, mizee kama hii ndiyo inayotafutwa mjini. Hela zao hazina chenji mdogo wangu. Kwangu mimi hata angekuwa mpenzi wa mama yangu mzazi, kama angenitangazia bingo kama hiyo nisingelaza damu. Naweza kumkubalia lakini sijui kama yupo sawa. Kivipi? Kiafya. Si unajua dada yangu mwingi wa habari, tusije chuma janga tulile wenyewe. Kweli hilo umenena mdogo wangu. Kwa hilo utanisaidiaje? Usimpe mwili wako, labda mtumie kondomu. Tukitumia kondomu mtoto tutampataje? Sikiliza mdogo wangu. Hilo kwa sasa achana nalo. Akishatimiza kila kitu kwa jina lako, sharti lako kubwa ili umpe mwili wako ni kwenda kupima kwanza.
Dada, nimekueleza itabidi nifanye hivyo. Ni majibu yake usiyoyachelewesha ili asibadili, na majibu yako usiyacheleweshe ili asibadili uamuzi. Si unajua wanawake tupo wengi, wote tunataka hicho hicho. Nashukuru dada yangu kwa ushauri wako. Baada ya mazungumzo nilimpigia simu bwana wa dada kuwa nimemaliza kilichonichelewesha. Naye alinieleza alikuwa sehemu ametulia, atafika muda si mrefu. Baada ya robo saa alifika kunichukua. Kwa vile Dasuzi alikuwa akikaa njiani kwenda kwetu, tuliondoka naye na kumteremshia njiani. Baada ya kumteremsha Dasuzi, tulibakia wawili kwenye gari. Tulikwenda mwendo mfupi, bwana wa dada akaanza kunisemesha akiwa ameangalia mbele. Mwaija, za kazi? Nzuri shemeji, shikamoo. Marahaba. Sasa wewe wasiwasi wako nini? Aliniuliza swali bila kunitazama. Wasiwasi wa nini? Naona umeshaanza kuniogopa. Nimekueleza lile ombi wala halilingani na mambo mengine. Nikuogope kivipi? Sikumwelewa. Najua huniamini na kuona natumia turufu ya kukusaidia ili niweze kufanikisha mambo yangu. Lakini sio hivyo, sina nia mbaya na wewe. Ningeweza kumpa mtu yoyote fedha nilionayo, lakini naamini kwako haitapotea. Uliosema nimekuelewa, lakini sikuwa na maana hiyo. Nilikuwa na mazungumzo kidogo na Dasuzi, nikaona nitakuchelewesha. Niliamua kukuleta kazini na kukurudisha ni mimi, wala sikulazimishwa na mtu. Sawa, lakini kunipitia si adhabu. Kama kuna dharura lazima tuambiane. Nimekuelewa, ila nilipata wasiwasi jana kuzungumza leo upatwe na dharura. Wala wasiwasi wako siku zote wanadamu si wapangaji, bali kila kitu hupanga wenyewe. Ni kweli. Vipi mzigo uliuona? Oh, samahani kwa kuchelewa kushukuru. Asante sana shemeji yangu. Nilijikuta nikiona aibu ya kuchelewa kutanguza shukrani mapema. Usihofu, ni kawaida. Nia yangu siku moja uishi maisha kulingana na heshima yako. Nilijikuta nikipata kigugumizi cha kumpa jibu kuwa nimekubali. Nilitaka mwenyewe kwanza aniulize kuliko kukurupuka. Kwa vile tulikuwa tumekaribia maeneo nyumbani, nilishangaa siku ile kusimamisha gari mbali kidogo na nyumbani na kunigeukia, kisha aliniita jina langu. Mwaija, abe, vipi? Nina imani umepata muda wa kufikiria. Nini? Nilijifanya sijui. Au basi, shemeji naye alipindisha swali lake. Shemeji, nilimwita huku nikimtazama usoni. Naam. Wewe na dada mpoje? Nilimtupia swali. Kwa nini unauliza hivyo? Jibu swali, si kuuliza swali. Mwaija, mbona hilo tulishazungumza toka jana? Sina maana ya unavyofikiria, ila jibu nililokuuliza. Tulikuwa wapenzi. Mlikuwa wapenzi. Sasa hivi si wapenzi tena. Hilo halinihusu. Ulikuwa unasemaje? Nina imani tabia za dada unazijua vizuri. Tabia zipi? Za kuwa na wanaume zaidi ya mmoja. Ndiyo, nina imani katika starehe zenu kuna kipindi hamkutumia kinga. Sina kumbukumbu hiyo, lakini sijawahi kukutana na dada yako bila kinga. Basi kupata uhakika tukapime, ili wewe unataka kuzaa na mimi? Mwaija, mimi nipo sawa mbona? Sijakataa, ila muhimu tukapime. Hata mimi najijua nipo sawa, lakini kwa uhakika zaidi tukapime pamoja. Nilimwambia nami nipo tayari ili kumtoa hofu. Sawa. Mbona kama nakulazimisha? Wala nipo tayari. Kwa hiyo tutakwenda lini? Siku yoyote utakayotaka. Kesho ukinipitia wakati wa kutoka kazini tutakwenda. Hakuna tatizo. Mwaija, ila leo nitakushushia hapa, sifiki kwenu. Ajabu siku ile mzee Sambi hakutaka kufika nyumbani, kitu kilichonishtua sana. Vipi, mbona leo hufiki nyumbani? Sitakiwi. Na nani? Na dada yako. Utakiwi unamaanisha nini? Dada yako hataki nifike kwenu. Kwa sababu gani? Anasema yeye si mke wangu, hivyo anahitaji uhuru. Sasa itakuwaje? Kila kitu nimekihamishia kwako. Tokea lini umekatazwa na dada kufika nyumbani? Leo inatimia wiki. Wiki? Muongo. Kweli kabisa. Mbona kila siku ulikuwa ukifika nyumbani? Sababu nilikuwa nakurudisha nyumbani. Pia nilizungumza na mama na dada yako mdogo. Kwa hiyo itakuwaje? Basi tena, kama utakuwa tayari kuwa na mimi sitafika tena kwenu. Tutajua tukutane wapi. Tukutane wapi ili iweje? Si kama unavyofikiri. Nia kubwa kukutana baada ya kazi Ni kuzungumza kisha narudi nyumbani kwenu. Makubaliano yetu mpaka unipatie tulivyokubaliana, pia kwenda kupima. Sasa habari hiyo inakuwaje? Pamoja na kuonyesha dalili za kukubali, lakini sikutaka kujirahisi. Kupima tunakwenda kesho. Kwa vile nimekuahidi, lazima nitafute kiwanja nikununulie na kuanzisha ujenzi. Hiyo si itakuwa kazi ya mwaka mzima? Hapana, ni ya miezi miwili. Nilichokuwa nasubiri jibu lako tu. Mimi nimekubali. Basi kila kitu niachie mimi. Ungependa wiki hii uanze kuendesha gari lako? Hapana, nimalizie kwanza nyumba. Basi Mwaija, ndani ya miezi miwili utakuwa ndani ya nyumba yako. Basi nikuache uwahi nyumbani. Niliagana na mzee Sambi aliyenipa 50,000 ya kupanda bajaji, japokuwa nyumbani hapakuwa mbali. Sikutaka kukodi bajaji, nilichepuka kwa miguu hadi nyumbani. Nilipofika dada alishtuka na kuniuliza, vipi shemeji yako ndio kasusa? Kwani vipi? Achana naye, kapewa lifti anataka kupiga na honi mpaka ndani. Una maana gani? Kumpa penzi mara moja akanigeuza mkewe. Oh, nataka kukuoa. Oh, nataka kuzaa na wewe. Nani kamwambia mimi kiwanda cha kutolea watoto? Lakini dada, yule jamaa ana fedha zake, kwa nini usimkubalie? Mwaija, nawe msichana kama mimi hujapungukiwa kitu. Wewe si mtu wa kuolewa. Mkubalie. Dada, nikimkubalia si utakasirika? Mwaija, nikasirike ili iweje? Si utakuwa tumechangia mwanamume mmoja? Angekuwa mume wangu hapo kidogo afadhali. Lakini mpita njia, we kama katuma maombe mkubalie, maisha yenyewe yako wapi? Dada alisema kama alikuwa akijua nini kinaendelea. Basi acha nikapumzike. Haya mdogo wangu, kama katia timu kazi kwako, hela zinamuwasha. Dada, baadaye basi. Haya mdogo wangu. Niliagana na dada na kwenda chumbani kwangu kubadili nguo ili niende nikaoge. Baada ya kuoga na kula, nilijilaza chali kama kawaida yangu. Mikono niliweka kichwani. Nilijikuta nikipata mawazo la kumweleza dada kuwa mzee Sambi ananitaka kimapenzi. Niliamini kutokana na maneno yake hawezi kushtuka. Lakini kwa upande wangu niliona ni mapema sana kumwambia jambo lile ambalo bado lilikuwa halijakamilika. Nilijiuliza nini hatima maisha yangu kama nitakuwa mzee Sambi mwanaume mwenye mke. Niliamua kufanya kwanza siri mpaka kila kitu kitapokuwa wazi. Kwa vile nilikuwa nimechoka na kazi, usingizi haukuchelewa kunichukua. Siku ya pili baada ya muda wa kazi, mzee Sambi alinipitia. Kutokana na makubaliano yetu ya kwenda kuangalia afya zetu, alipofika tu nilimweleza tulivyokubaliana jana yake. Naye hakuwa na pingamizi, alikubali twende tukapime. Tulikwenda kwenye hospitali moja iliyoko Keko maduka mawili. Kama kawaida tulifika na kupokelewa na dada mmoja aliyekuwa mapokezi. Baada ya kuandika kadi alituelekeza kwa daktari, chumba kilichokuwa mbele kidogo. Tulielekea moja kwa moja kwa vile muda ule hakukuwa na wagonjwa wengi. Wengi walionekana wamekuja kupata huduma ya sindano za saa. Baada ya kuingia ndani ya chumba cha daktari tulipokelewa na kaka mmoja mtanashati. Karibuni. Asante, tulijibu kwa pamoja. Ndiyo, niwasaidie nini? Tunataka kuangalia afya zetu. Kuangalia kivipi? Kupima virusi vya ukimwi. Daktari aliguna kidogo na kututazama wote kwa zamu, kisha aliuliza, mpo vipi? Ni marafiki wa kimapenzi? Ndiyo, alijibu mzee Sambi. Mna muda gani katika uhusiano wenu? Mwezi sasa, alijibu mzee Sambi. Sasa katika huo mwezi mlipokutana mlitumia kinga? Hatujawahi kukutana, tumekuja hapa kupima ili tujue afya zetu kabla ya kuanza uhusiano rasmi. Kwa mfano mmoja akikutwa na tatizo, mtafanyaje? Kwa upande wangu hakuna kitakachopungua kwa vile nina mapenzi ya dhati na mpenzi wangu, alijibu mzee Sambi huku akiushika mkono wangu na kuupapasa. Na dada yangu, kama utamkuta mzee ana matatizo? Kwa upande wangu naamini mapenzi ndiyo yataishia hapa. Kwa nini? Kumbuka mimi bado msichana mdogo, nahitaji kuwa na familia. Halafu leo mwenzangu awe hivyo, unafikiri raha ya ndoa ipo wapi? Lakini kuna njia ya kuweza kupata mtoto bila tatizo. Hiyo njia ndiyo siitaki kabisa kwa vile haipo salama 100%. Mzee, umemsikia mama? Kwangu hakuna tatizo. Ikiwa hivyo namruhusu amue chochote anachotaka, lakini kama tatizo itakuwa kwake bado nitaendelea kumpenda na kumpa huduma zote muhimu kama nilivyomuahidi. Sawa basi, nitawapa karatasi, mtaingia chumba cha kwanza mkono wa kushoto mkapime damu.
Hakuna tatizo, asante sana daktari. Mzee Sambi naye hakuonyesha wasiwasi wowote. Baada ya kuingia chumba cha maabara, tulikaribishwa kwenye kiti. Tulikaa na kumpa vyeti vyetu. Baada ya kusoma, alichukua vifaa na kuchukua damu mmoja baada ya mmoja. Baada ya kumaliza zoezi lile, alituomba tukakae sehemu ya mapumziko kusubiri majibu yetu. Tulitoka hadi kwenye makochi na kukaa kusubiri majibu. Muda wote tulikuwa kimya, hakuna aliyeanzisha mazungumzo. Baada ya robo saa tuliitwa kwa daktari. Nilijua majibu yameshatoka. Tuliingia kwa daktari na kukaa kimya kusubiri majibu yetu. Baada ya kukaa kwenye viti ndani ya chumba kukiwa kimya, daktari alikuwa akipitia karatasi ya majibu yetu. Muda ule niliutumia kumsoma anachokisoma kwa kumwangalia usoni kwake. Niliamini atakachokisema kitaonekana kwenye uso wake. Nilimuona akisoma akiwa ametuliza macho. Muda wote alisoma karatasi ya kwanza, alikuwa ametuliza macho. Aliiweka pembeni na kuchukua nyingine ambayo ndiyo ilikuwa na jina langu. Alisoma taratibu kama ya kwanza, lakini kuna kipindi niliona kama amekodoa macho. Baadaye aliyarudisha katika hali ya kawaida. Alichukua karatasi ya kwanza na kuisoma upya na kuirudia yangu haraka haraka. Kisha alitutazama. Macho yake yalionyesha kuna kitu amekiona kwenye karatasi. Sikujua yangu au ya mzee Sambi. Alikohoa kidogo na kutuita majina yetu kupitia kwenye vyeti vyetu. Mwaija, Abe. Mzee Sambi, naam. Majibu yenu yametoka. Sasa sijui niyatoe kwa kila mmoja au kwa wote pamoja. Kwa wote, sababu ya kuja pamoja kila mtu anataka kujua afya ya wenzake. Vizuri, je, mpo tayari kupokea majibu yenu? Daktari, acha mbwembwe. We tupe majibu yetu tujue tunasuka au tunanyoa.